And in Marsabit County, residents have been celebrating the success of the sustained anti-FGM campaigns that have significantly reduced the outlawed practice, which for years hindered the welfare of the girl child in the region. However, these gains are now at risk due to the ongoing drought. Parents and advocacy groups fear a possible resurgence of FGM as increased vulnerability forces some girls to drop out of school amid worsening drought conditions.
Tamaduni ya ukeketaji ya wasichana sio kama zamani. Watu wamehamasishwa na vikundi, hata kama hiyo ya mama kama hiyo Meriso na wengine, lakini iko tu, siwezi kusema imeisha, lakini sio kama zamani. Hata hawatoi nje sana. Sasa wanaanza kufisha hata kwa sababu wanajua kuna wale wanaanza kufuatilia, na pia wanajua kwamba serikali pia wako against.
And with drought, there's shortage of water and food insecurity. And in periods of drought, normally children drop out of school. And for girls that drop out of school due to such challenges, they are at risk of getting married early. FGM and early and forced marriages go hand in hand most of the time.
Wengine hawa wasichana wanatoka kwa familia iliyo chini kabisa, hawana mifugo, so wazazi wanaona wakioza wasichana wao kwa ndoa za mapema watapata tuseme kama ngamia ama ng'ombe kwa urahisi.